Wasanii kutoka vikundi mbalimbali vya sanaa za ngoma za asili wamepamba vikali katika mashindano ya kumsaka bingwa wa Majimaji Serebuka yanayoendelea kufanyika katika viwanja vya Mashujaa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Geoffrey Nalahi anaarifu zaidi.
Ngoma zilizoshindanishwa ni Lizombe kutoka manispaa ya Songea, Mganda na Chihoda kutoka Luhagala na Rugagala wilaya ya Mbinga. Washindi wamepatiwa zawadi ya fedha taslimu shilingi 300,000 mshindi wa kwanza, huku mshindi wa pili shilingi 200,000 na mshindi wa tatu 100,000. Reinfrida Rwezaura ni mratibu wa tamasha la utamaduni Majimaji Serebuka, amesema lengo la mashindano hayo ni kudumisha utamaduni na kutangaza vivutio mbalimbali vinavyopatikana mkoani Ruvuma.
Tumetumia Majimaji kuenzi hata ile historia ya vita vya Majimaji, unajua enzi wazee wetu waliopigana vita vya Majimaji. Maana tukaona kwa kuliona hilo tukaona tuvaishe mkoa wa Ruvuma.
Kutoka Songea, Geoffrey Nilahi, Channel 10.
Asante sana Nilahi, na hiyo ngoma ni maarufu kwelikweli, na ukifika kule kama hauko sawa huwezi kuicheza kwa sababu kama unavyoona miguu inavyoenda hapo. Tuachane na habari yetu.